Leo nilivyoamka nimeona Mbowe katangaza maandamano tarehe 23 Septemba. Again, tarehe 23 Septemba katangaza maandamano kupinga Watanzania wanaotekwa na kuuawa na serikali ya Samia Suluhu kwa sababu ya kumpinga. Katangaza hayo maandamano tarehe 23 Septemba. Sasa nikaona mimi kama dada wa taifa niongeze nguvu. Kama mnavyojua, mimi passion yangu kubwa in life, my biggest passion ni activism. Activism kwa ajili ya democracy, kwa ajili ya haki and everything else. Umbea ni kitu nafanya kwa ajili ya kupata income, kwa ajili ya kupata pesa, lakini roho yangu, passion yangu ilipo ni kwenye siasa na kwenye kupigania haki za watu. Hiyo ndio passion yangu ilipo. So nilitaka nije niwaambie Watanzania, tarehe 23 mmepata nafasi ya kubadilisha nchi yenu. Tarehe 23 Septemba ndio siku yenu wa Tanzania ya kwenda kubadilisha nchi yenu. Okay? Sisemi kwamba andamane ili kumsapoti Mbowe au kuisapoti sijui CHADEMA. No, kaandamane kwa ajili yako. Kaandamane kwa ajili ya familia yako. Kaandamane kwa ajili ya maisha yako. Kaandamane kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa ajili ya wajukuu zako, watoto wako, ili waje kukuta Tanzania mpya, waje kukuta maisha mapya. Okay? So kila kitu ambacho sasa hivi kinakusumbua kwenye maisha yako kwa ajili ya kutokana na hii serikali, serikali mbovu tulionayo, serikali ya kijinga tulionayo, serikali ya kipuuzi tulionayo, tarehe 23 ni siku ambayo wewe unaweza kwenda kubadilisha hiyo hali. Ehe. Bunge la kijinga tulilonalo sasa hivi, unaweza kwenda kwewe ukaenda ukabadilisha hiyo hali tarehe 23. Wewe mwanafunzi ule graduate 3-4 years ago mpaka leo hujapata ajira, tarehe 23 is your day kwenda kubadilisha hii hali. Wewe mfanyabiashara unayesumbuliwa, ambaye biashara yako inauliwa na TRA, tarehe 23 ndio siku yako. Wewe uliyezika mke, uliyezika mtoto kwa sababu ya huduma mbovu za afya, hii ndio chansi yako. Eh? Wewe mwenye vyeti, mwenye haki ya kupata kazi lakini hupati kwa sababu wanapeana wao kwa wao, hii ndio siku ya kwenda kupigania. Wewe ambaye ukupendezeshwa na bandari ya Tanzania kuuzwa kwa Mwarabu, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kufanya sauti yako isikike. Wewe unasikitika kwa Wamasai kunyanyaswa ili Waarabu wapewe ardhi, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya wewe. Wewe unayetaka katiba mpya ili Tanzania iweze kupata uchaguzi wa haki, ili Tanzania iweze kupata bunge lenye meno, lile bunge la zamani tulokuwa nalo zamani, tarehe 23 Septemba siku yako. Wewe uliochoka kulipa matozo alafu ukilalamika unaambiwa ama nchi sijui ni nini, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kuwafanya hao viongozi, hiyo serikali ya kipumbavu ikusikie tarehe 23. Wewe ambaye unalia kwa kunyang'anywa toto afya, bima ya afya, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kulalamika. Wewe uliochoka kuishi maisha ya kimaskini, maisha magumu, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kubadilisha. Tarehe 23 Septemba ndio siku ya kwenda kuibadilisha Tanzania. Unaweza, maandamano yameprove dunia nzima yanaweza kubadilisha nchi in 2 days, in 3 days. Maandamano pekee ndio yameprove dunia nzima kwenye nchi zote. So na waasa wa Tanzania, tarehe 23 jitoeni, nendeni mkafight, ingieni barabarani, kadaini haki zenu tarehe 23 Septemba.
Tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 niliachia video yangu nikasema Tanzania lazima damu imwagike kama KENYA. CHADEMA Donors ndivyo wamesema. Sasa leo hii Mange Kimambi anatutangazia kwamba CHADEMA wamesema tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu inabidi tukaandamane. Mimi niliwaambiaje, hakuna political party ya Kiafrika ambayo haina mdhamini Ulaya, na ukiona tukio lolote linatokea katika nchi ya Kiafrika ujue ni ambalo ni inaisheki nchi, ujue ni order from magharibi.
Kilichotokea Kenya ile sio accidental, sio bahati mbaya. Ile ni script ambayo imetoka nje. Sasa huyu Mange anatuambia tarehe 23 tukaandamane ili tulete mabadiliko ya nchi. Nataka nianze na Mange. Ni nchi gani iliyoandamana ikaleta mabadiliko? Tuanze na huko aliko, huko anakouza kitumbua chake. Mange, hiyo Marekani imebadilika kwa maandamano? Marekani is keep on sinking, inazidi kuzama na itaendelea kuzama kwa sababu Marekani ilitawala dunia wakati dunia ikiwa gizani. Sasa hivi watu washaamka. Unatuambia tukaandamane tubadilishe nchi. Ni nchi ipi iliyoleta maendeleo kwa maandamano? Tajie. On contrary, nchi ambazo hazina maandamano ndo zenye maendeleo. Nchi zisizo na demokrasia ndo zenye maendeleo. China hakuna demokrasi na China ndo inaendesha Marekani. Yaani kazi ya Marekani ni kuitafutia China hela. Kuanzia antibiotic medicine you rely on China. Alafu leo hii unatuambia tukaandamane ili tuibadilishe nchi. Watanzania, mimi naamini hakuna watu wenye akili ya kushikiliwa sasa hivi. Mange amepagawa. Kwa sababu gani? Anatuambia tukaandamane tubadilishe bunge tuwe na kama bunge la zamani, yaani bunge la Kikwete. Unataka you wanna fuck our mind that bunge la Kikwete lilikuwa lizuri kuliko la sasa hivi. Is it tunachotaka kutuambia? Si ndio maana yake? Kama umekosa kazi ya kufanya huko, kama they don't want to buy your kitumbua right now, tafuta kazi, hebu tafuta kazi ya kufanya bana. Hakuna mtoto mdogo sasa hivi, hebu tafuta kazi ya kufanya Mange. There is no child you can fool right now about maandamano. Ni nchi ipi iliyoleta unafikiri Kenya kuna maendeleo? Yaani wameandamana siku mbili wamebadilisha nini? Hiyo bili ya kuuza wanawake wanauziwa pedi za Ruto ni mwenyewe alitengeneza moto. Yaani unapandisha mpaka bei za pedi za wanawake. Una akili kweli wewe? Yaani wazungu wamekupanda kichwani hivyo. Mange, you cannot fool Tanzanian like you are thinking. Tafuta kazi ya kufanya. Ushasema umbea ndio unakupaga hela. Hey, TZ, wazungu wanataka damu yetu kama Kenya. Tuwe makini. Huyu Mange katumwa kama alivyotumwa kuhusu Magufuli. Nakumbuka Mange alienda maandamano vyake alipewaga hela kwa ajili ya Magufuli. Nao nakwambia Mama Samia, serikali ya kijinga. You are being given money to destabilize us, okay? Watu wanapotea, wanakufa. Hii nchi yetu iko kwenye shake up. Unajua mafias wanavyoitilafiana. Kinachofuata ni mafias kuindana na kuuana. So wacha hao politician watafutane wanavyojua wenyewe. Kuna ngoja niwape historia kidogo. Abraham Lincoln alivyouawa huko Marekani, waliona walifanya jambo la maana. Miaka kadhaa wanaanza kumtukuza kwamba alikuwa ni malaika wao. Wamemuua John F. Kennedy kwa sababu aliwaogopa Soviet. Nao wanasema ilikuwa ni mistake. Jibu la Magufuli wetu alivyopotea tutalipata tuko mbeleni. So this guy, wacha waendelee kufanyiana wanachofanyiana. Ugomvi wa mafia za uingiliwaji. Mbowe cannot fool us eti tukaandamane watu wanapotea. Wacha wapotee waishe wote. Politician wenyewe kwa wenyewe wanawindana. Wacha wamalizane mpaka nchi isimame.